Ndugu wanahabari, kwa ujumla mkoa wa Iringa ni shwari. Tunaendelea na shughuli za kipolisi kwa maana ya doria na misako mbalimbali katika maeneo ya wilaya zetu zote tatu, lakini katika mwendelezo wa misako tarehe 21 mwezi huu ambao ni jana majira ya saa 3 usiku eneo la Sabasaba ambalo liko katika mji wa Mafinga wilaya Mufindi, tulimkamata dereva aitwaye Boniface Mwanjokolo miaka 42, huyu ni Mnyakyusa mkazi wa Kitunda Dar es Salaam, ambaye anaendesha gari aina ya Scania lenye namba za usajili namba T 631 CNF likiwa na tela lenye namba za usajili T 531 DGE ambayo ni mali ya mtu anajulikana kama Deodatus Chaki mkazi wa Dar es Salaam. Pia lilikuwa limebeba mabomba ya kupitisha maji machafu kutoka Dar es Salaam kwenda wilayani Kyela mkoani Mbeya, kwa mujibu wa taarifa ya dereva baada ya kuwa tumemhoji. Lakini baada ya kufanya upekuzi katika gari hili, baada ya kupata taarifa fiche kwenye gari hilo ilibainika kuwa katikati ya mzigo huo wa mabomba kuna sehemu yenye uwazi ambapo kulikuwa wamefichwa raia wa Kiethiopia au wa kigeni 62 ambao walikuwa wanasafirishwa kuelekea Kyela mkoani Mbeya. Lakini kwa ujumla watuhumiwa hawa tumewakabidhi idara ya uhamiaji 62 kwa ajili ya kuendelea na hatua zinazofuatia na pia kwa kushirikiana na ofisi ya mashtaka ili wafikishwe mahakamani baada ya upelelezi kukamilika. Kwa ujumla tunawashukuru wanahabari na wananchi kwa ujumla kwa kuendelea kutoa habari ambazo zinapelekea kufanikisha katika ukamataji wa watuhumiwa mbalimbali na vielelezo mbalimbali baada ya matukio kutokea katika maeneo yetu ya mkoa wa Iringa.